Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kufanya taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Vanny Boy, Rayvanny pamoja na shabiki yake moja hapa kutokea nchini Kenya. Wamezua gumzo na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana kwenye show ya kwake Rayvanny. Alikuwa zake huko Kenya akiwa anapiga show na shabiki mmoja bana akawa amepanda jukwani, shabiki wa kike huyu, unaona analia, analia sana. Unajua ni ule upendo wa hali ya juu, yaani mtu anakupenda ni shabiki, lakini pia unakuta ushabiki kwa ndani na mapenzi pia anakupenda kikweli kweli. Anasema mimi nikimpata Rayvanny I say nitafurahi sana, nitafurahi mno. Kwa hiyo shabiki amemuona kwenye show, amekimbia akaenda jukwani pale, Rayvanny akiwa anaimba sura yako macho yako we chaguo langu mama wasiwasi, vitu kama vile. Ngoma moja makini, sinaga sauti ya kuimba lakini mimi ila nimejaliwa kuimba lakini sina sauti ya kuimba. Nina kipaji, kwa naweza kukuandikia nyimbo, naweza kufanya nini, lakini siwezi kuimba mimi, sina sauti nzuri. Sasa Rayvanny, video ambayo inasambaa mtandaoni inamuonyesha akimvisha pete shabiki yake stejini na shabiki akamkumbatia. Hebu tuangalie kwanza hiyo video halafu ya tuone wadau wanasema nini. Hiyo pete ni ya 3,000 au ni ya shilingi ngapi? Tuangalie kwanza video halafu tuone watu wanasema nini.
Basi, you see that? You like it? You like it? You want me to repeat again? I don't understand anything.
Kama kutoka kuangalia video hapa, kuna shabiki akaja akisema kwamba Rayvanny kamvisha pete shabiki yake stejini wakati akipiga show huko Kenya. Amemvisha pete na shabiki unamuona jinsi alivyo analia, anamkumbatia kwa hisia kali sana. Ndio maana mimi nikasema inaweza kuwa ni shabiki unampenda. Unajua, kwa mfano unaweza kuwa unampenda msanii fulani, unampenda, unatamani angekuwa wa kwako, au unampenda mziki wake, au wewe unajua vyovyote inawezekana, au unampenda vyote vyote, unapenda anavyoimba pia unatamani angempata angekuwa kwako. Kwa hiyo hapa dada unaona anavyomkumbatia Rayvanny, ni mapenzi ya hali ya juu sana, anaonyesha huyu dada kwenda kwa Rayvanny, na Rayvanny akaamua kumpa zawadi ya pete, akamvisha pete, huenda ikawa ni kumbukumbu kwake huyu dada, lakini vile vile ikaja ukawa umejichoma kwenda kwa boyfriend wako, kwa sababu mimi naamini una mshikaji wako, una mshikaji wako kabisa, ukaja ukajichoma, umefanya hivyo, alafu mpenzi wako akifika nyumbani anakuambia tuachane, kwa sababu wewe inaonekana unapenda mastaa, unapenda wenye majina. Huyu akaja kusema kama mwamba aliyefanikiwa kutoboa kimataifa bila kuforce bifu kwa Diamond ni Rayvanny. Wanasema kumbe bila ya kulazimisha bifu na Diamond pia inawezekana eh? Wanasema nyie mnamueleza vizuri just kumzawadia tu kama shabiki, maana sio kumvisha pete. Mkisema kamvisha pete manake ni mpenzi wake, mngesema tu kamzawadia pete. Wasema pete yenyewe ni ya 3,000. Wasema kwamba msanii namba 1 Afrika Mashariki kwa sasa ni Rayvanny Chui, mtu hatari. Yaani anafanya mambo yake kimya kimya, bila kiki, bila mambo ya ovyo ovyo, na anaenda kimataifa. Wasema kwamba just imagine huyo ni demu wako anavishwa pete na mwanaume mwingine, wewe utajisikiaje? Wasema kwamba Feima, kwani mganga wako ni tapeli? Mmewe anatongozwa tena anavalishana pete na wanaume wengine. Uendelea kujishaua na uzuri wako huo. Wasema hiyo demu inataka kumeza Rayvanny Sawa tu, huyo demu anataka kummeza RAYVANNY wetu. Wasema kwamba una charge sasa kujipatia sofa used. Okay, matangazo ya biashara. Wasema sasa huyo mwanamke atasemaje akirudi nyumbani? Hata mimi nilikuwa najiuliza jamani hilo swali. Je, mwanaume wake huko aliko atajisikiaje? Lakini hapo tunasema kwamba kapewa zawadi, tunasema kwamba kapewa zawadi na kapewa zawadi na RAYVANNY na sio kabisa pete na RAYVANNY. Maana akisema kabisa pete ni kama vile mpenzi wake. Sasa jamani, wasema baada ya kukosa mashabiki anaamua kufanya hivyo. Huyu anacheka, si labda atakuwa kwenye show, alikuwa kwenye show. Wasema sisi wa Konde Boy tumetulia hapa, tunataka tuwape 3,000. Wasema ya tunawajua, mkikosa cha kucomment huwa mnabwatuka tu kwa lolote, ila sisi hatuna shobo na show mbovu. Wasema he, kwa nini sasa sijaelewa mimi, nielewesheni tafadhali. Kamvisha pete kama nani yake, mpenzi wake au nani yake? Sijaelewa. Wasema Fahyma arudi Tanga, mganga kala kuku wa bure, au mganga kuridhika tumpe mbuzi. Fahyma fanya mchakato wa kutengeneza dawa upya, kwa sababu haiwezekani mwanaume anaenda kumvisha pete mwanamke mwingine jukwani na wewe upo tu umetulia. Wasema hawajui maana ya hizo pete, ndio maana wanavalishana wanapojisikia. Utamvishaje pete mwanamke ambaye sio wa kwako au ni mpenzi wake jamani? Wasema mganga wa Fahyma ni fake. Sasa ona yanayomkuta sasa Fahyma anaanza kupitia magumu ya mwanamume wake kumvisha pete mwanamke mwingine. Wanasema kwamba mimi hapo demu wangu nishapiga chini, angekuwa ni demu wangu nampiga chini kabisa, siwezi kuona mwanamke wangu anavishwa pete na mwanaume halafu eti na mimi nachekelea tu, siwezi kabisa. Wasema ni hatari sana ya mambo. Huyo mwanaume wake anajisikiaje sasa? Au ndo kutuambia kwamba yupo single na umri wake huo, kwamba huyu dada atakuwa yuko single, lakini wanakataa kwa sababu umri wake unaonekana ni mkubwa sana. Umri wake unaonekana ni mkubwa sana. Wasema Ray the best, unakimbiza sana sasa hivi, una trend bila kufanya kiki, bila kumchukia Simba, unafanya vizuri. Wasema sifa hizo pete za buku Kariakoo. Wasema kama demu wangu atalala kwa RAYVANNY, la sivyo tuachane tu, kila mtu ashike njia yake. Wanasema kwamba don't try Kenya girl, they are really brother, you will fuck up. Wanasema kwamba unajua maana yake au anachekelea tu jamani. Fahyma alikosea wapi? Yaani RAYVANNY anampiga matukio mpenzi wake live kabisa na yeye anaona. Kumvalisha pete alafu ndio inakuwaje sasa baada ya hapo? Jamani, anayejua anieleweshe kidogo kiundani zaidi kwamba anamvisha pete na baadaye ndio inakuwaje? Hapo sijaelewa, nielewesheni niweze kujua. Wasema wajui maana hizo pete, mganga wa Fahyma ni fake. Ushangae kaja na chali yake hapa muda si mrefu, asije akaja na chali yake. Sasa Fahyma, yeye umekosea nini jamani? Umekosea wapi wewe? Mbona kila siku matukio unapigwa wewe peke yako? Shida ni nini? Tuambie basi. Kama Fahyma unakosea wapi? Shida ni nini? Mbona kila siku matukio unapigwa wewe tu jamani? Mbona kila siku ni wewe tu? Unakosea wapi? Tuambie. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo sisi tutapita nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo leo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza hii, nakuomba weka comment yako hapo ili kujipatia taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogeza taarifa zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.